Jambo la kwanza, mimi sio mgeni katika viwanja hivi. Tungini nimefanya mikutano mara kadhaa, na kwa wale ambao ni wa Chadema, huu uwanja, ndugu mgeni rasmi, tangu Mbowe na Chadema yake na Lowassa walikuja kufanya mkutano saa 4 asubuhi kuomba kura mwaka 2015. Walikuja wakaa dakika 15 wakaondoka. Hawakuja Ukonga, wamekuja leo kuomba kura za Asia. Sijawahi kuona hapo Ukonga. Kama kuna kipande cha barabara kimewekwa kifusi, kama kuna umeme umefungwa mahali, kama kuna maji yamepatikana, kama kuna shule zimejengwa, kama kuna madawati yamekuja, hayakuletwa hapa na Chadema abadan. Vitu vyote nimefanya mimi na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Huo ndio ukweli, anaibisha hata ushahidi. Mbowe hakukanyaga hapa, Mnyika hakuwahi kuja hapa, wala Halima Mdee, wala John Heche, wala Godbless Lema. Hawa ni watu wanafiki. Nimelia sana bungeni juu ya watu wa Ukonga. Nimelalamika sana juu ya maji Chanika. Nimesema sana juu ya barabara zetu. Hawa jamaa badala ya kupokea vilio vya kwangu kupata huduma za maendeleo, wananiagiza nitoke nje ya bunge tukapige story bar. Nimewakatalia. Nimekataa hiyo biashara. Kwa kama kuna mtu anafikiri mimi nimekosea, jambo la kuamua kuhama Chadema nimelichukua zaidi ya miezi 6. Nilitafakari sana. Ninapima nitafute njia gani ya kuhudumia watu wa Ukonga. Kwa sababu tunakubaliana vyama hivi vilienda kwenye uchaguzi mwaka 2015. Lakini Chama cha Mapinduzi kikashinda kupitia Mheshimiwa Magufuli. Lowassa hakushinda urais. Kwa ina maana serikali iliyopo madarakani ni ya Chama cha Mapinduzi. Mawaziri wa kwao, waziri mkuu wa kwao, spika wa bunge wa kwao, wao ndio wamepewa dhamana kwa mujibu wa katiba ya nchi kukusanya kodi za Watanzania. Kwa hiyo hata kama Chadema atakuja kudanganya watu hapa eti mchague Asiya Msangi, lazima ujue akifika Dodoma story inabadilika. Hapa anawaambia atachimba visima vya maji. Akifika Dodoma lazima apige magoti kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ili wachimbe maji. Utaratibu na msimamo wa Mbowe ni viongozi wa upinzani kutotoa ushirikiano kwa serikali ya CCM. Hii kazi ya maendeleo kuisemea Ukonga nimeifanya kwa miaka 3 takriban. Nimeona nimeshindwa. Nimeshindwa kupata ushirikiano. Nimeshindwa kujenga mahusiano kwa sababu nimeshindwa kusimamia mabwana wawili. Ilikuwa ngumu sana kumtumikia Mbowe na kutumikia watu wa Ukonga. Kwa hiyo ilibidi niamue. Kama nataka maendeleo Ukonga lazima nifanye kazi na Chama cha Mapinduzi. Kama sitaki maendeleo maana yake nimsikize Mbowe. Kwa mimi nilichofanya niamua kuachana na Chadema, kuachana na Mbowe na mambo yake yote, nimejiunga Chama cha Mapinduzi ili nyinyi watu mpate maji, mpate barabara, mpate shule, mpate afya. CCM oye. Kwa ndio ukweli. Angalia juzi na jana Mheshimiwa Magufuli amefanya ziara Mara. Mbunge wa Serengeti ambaye mabeki Chadema anampigia magoti Mheshimiwa Magufuli kwenye mkutano wa hadhara. Anaomba barabara, anaomba maji. Kama Chadema ina maji, kama ina barabara, kwa nini mbunge wa upinzani akaombe barabara kwa Magufuli asimwombe Mbowe kama anaweza kufanya hivyo? Kwa nini hawezi kuomba? Ameenda Tarime mjini, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko na John Heche wanaomba barabara, wanaomba maji, wanaomba afya kwa Mheshimiwa Magufuli. Kwa nini asimwombe Mbowe? Ndio maana Lusinda akasema Kanyaboya ilianzia mjini. Watu wa Tungini na Chanika na waamini sana.